Huyo hapa. Mbona unamshangaa sana? Inatosha ba, naomba mimi.
My feeling, my feeling, my feeling, my feeling, my feeling.
Kwanza atajuaje wakati ni siri yangu mimi na wewe, na hapa tumekutana wawili, atajua vipi?
Sawa, ngoja nitafikiria afu nitakupa jibu.
Alafu jambo moja tulichoongea hapa, nikisikia umemwambia unamuita sijui ni bosi, sijui ni bosi wako, nikisikia umemwambia sitaacha hiyo. Yaani sitaki kusikia kwa mtu yoyote, kwa maana hapa tupo wawili tu. Ukimwambia sichelewi kukugeuzia kibao, na nikimwambia maisha yako yatakuwa hatarini zaidi. Kwa hiyo hapa wewe, cha msingi mawili, kukubali au kukataa. Kukataa ni kupoteza kabisa.
Mapenzi la kulazimishwa ni gereza lisilo na furaha. Na mapenzi si mali, hata kama sina dhahabu, na kupenda kwa roho, sio kwa pochi wala cheo.
Wewe. Haya bibi wewe. Unatoka unanyata. Haya unanyata kitu gani? Haya leo siku ya ngapi hujaonekana nyumbani? Wapi unatoka?
Kwa shoga yangu.
Huyo shoga yako shoga yako gani? Niambie shoga gani? Kwa toka shoga yako sisi tumeenda. Au wewe hauonekani? Au shoga yako ya Abduli? Eh? Wewe ndio Abduli ndio shoga yako? Mwana Isaya mkubwa wewe, mtoto wewe. Mimi nafanya kazi kukusomesha. Napambana kila aina nipate kusomesha wewe, lakini hata akili hapa huna. Kazi ya kuzurura tu. Sasa sikiza nikwambie. Twende ndani nikakufundisha adabu. Umenielewa? Haya, tuondoke ndani. Changamka ndani wewe.
Sijui ni mnyama, sijui ni ndege.
Tausi anakuwa ndege. Tukaeni Tausi akawa mnyama.
Ah, hakika wewe ni mzuri sana, unapendezesha.
Kweli?
Ndege tausi ana
Kweli.
kama tausi mwenyewe ana rangi nyingi nyingi.
Kweli. Nafurahi kusikia hivyo.
Hakika nakupenda sana.
Wewe dada. Samahani mara moja. Njoo. Karibu. Usiogope. Karibu. Kaa.
Nikae. Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo kaka.
Shikamoo ya nini? Mwanamke ni mzuri sana, haina haja kuniamkia. Mwanamke yoyote mi mzuri kwangu, sihitaji aniamkie kwa sababu ni anataka kuninyima nini?
Naona unashanga shanga hapa. Ulikuwa unamwangalia nani?
Hapa kuna shoga yangu. Nimekuja kumwangalia hapa. Sasa naona kama sijamkuta hivi.
Hujamkuta. Basi karibu sana. Haya, agiza unachokihitaji.
Umi.
Hapo umefika mama. Kwa Don. Ukisikia babu chenjeo ndo mimi. Mwaga hela.
Karibuni.
Mletee Serengeti. Oh, sorry. Dada. Mletee safari.
Okay.
Kwa hiyo moja na kutosha.
Kuja kwanza nianze na hii hapa.
Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli. Ukaniona dhaifu, maskini wa mjini, ukaamini furaha inapatikana kwa mali. Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho. Hisia mapenzi si mali, hata kama sina mali. My feeling, my feeling, my feeling zipo juu yako. Amekuwa hii dunia pesa na vito, lakini roho yako inalia kimya kimya.
Nyama nyama mtaji.
Ungejua thamani ya mapenzi ya kweli, usingefunga moyo kwa minyororo wa mali.
Ngoja. Maliza kwanza hapo.
Kuna siku tatambua dhahabu haina joto la moyoni.
Maua, na maana simu zangu uzione au? Mimi nakupigia simu zangu upokei. Alafu kumbe uko hapa unashindwa tu kuingia ndani hapa.
Wewe una kichaa?
Eh?
Wewe mgonjwa vipi?
Hebu tuondoke bwana.
Hebu hebu hebu. Hebu we kaka.
Tuondoke. Hebu tuondoke.
Unamfahamu?
Hebu.
Tuondoke.
Ningie wapi?
Hebu
Hebu.
Wewe.
tuondoke. Tuondoke.
Wewe.
Wewe nini tuondoke?
Wewe.
Mimi nasubiri.
Hebu kwanza.
Wewe.
Jamani.
Eh?
Niache.
Wewe.
Tunaumizana hivi jamani.
Mbona kumuumiza maidia mpenzi?
Hey!
Hebu twende huko.
Eh?
Tujua sisi au unatufikiria?
Kwanza kuniharibia siku.
Twende huko.
Wenzenu.
Kwenye ina wewe.
Hamna kitu kama hicho. Hiyo haitowezekana.
Wewe.
Nijue wapi?
Unaona tujua sisi.
Jamani.
Unafahamu?
Huyu wapi? Nimewahi kumuonea wapi jamani kaka?
Sikiliza.
Wewe tuletea kuja kwenye starehe zetu huyu.
Huyu ni mpenzi wangu.
Eh?
Sikiliza nikwambie. Sawa?
Mimi sielewi
Sisi sio watu wa kawaida kama unavyofikiria wewe.
Wewe kijana.
Nitakuchakua sasa hivi.
Wewe. Wewe.
Wewe pia. Pia.
Adabu, mwache ajue fundisho, mwache.
Tena.
Anataka kutuharibia siku ule, mwache.
Nitakufanya vitu kibao utajuta katika maisha yako.
Kama hivyo.
Ah, sio tukiwa katika sehemu zetu za kula starehe zetu tutakaje kuja.
Haya, nyanyuka.
Mwache.
Nyanyuka uondoke. Sije tukakuua hapa. Nyanyuka uondoke.
Toka bwana wewe. Enjoy, relax.
Jamani, mie nini jamani mpenzi?
Relax, tulia. Tulia.
Anataka kutuharibia sisi siku kwa sababu sisi hatupenda dharau.
Ondoa hofu, ondoa mashaka. Yule mshamba mshamba tu anataka kutuharibia sisi siku.
Yaani ndio kwanza nimekuja hapa kwenye hili baa.
Achana naye yule, wewe tulia.
Tausi kipenzi.
Yaani ukitaka pesa, ukitaka kunywa utakunywa. Ondoa mashaka. Acha kuleta stress.
Tausi kipenzi.
Mimi kaniumiza kweli mkono wangu.
Yule kijana sitaki nimuone kwenye eneo hili.
Sawa.
Tutamuua sisi. Kwa hiyo
Sawa. Umi.
Sisi watu wa kawaida.
Sawa nimeelewa. Eti mpenzi, nyumba kwa mfano. Uje kuna sura hapa ndio leo tuseme.
Je, ndo kwanza leo.
Basi nakuomba wangu, hata akiona siku mbili amekuja hapa, usimkubalie aje tena.
Maana mimi nataka tuke tatizo hapa. Kusababisha kwa kosa wateja wetu kama wa kufanya biashara. Sasa mpenzi wangu hilo tu.
Mwaga bia, mwaga bia, mwaga bia. Tule starehe. Endelea.
Agiza nyama. Ila mwambie yule kijana wako sisi sio watu wazuri. Tutakuja kumpoteza.
Ukaniona dhaifu, maskini wa mjini, ukamini furaha inapatikana kwa mali. Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho.
Habari kamili. Watu wawili wakutwa wameuawa katika bonde la Okea huko kwa Mzala, kata ya Chamazi. Watu hao wanaojulikana kwa majina ya Mina na Brown yasemekana wanyongwa mpaka kufa na kutupwa katika bonde hilo. Jeshi la polisi laendelea na uchunguzi zaidi.
Ngoja kwanza, subiri. Halo. Umi. Umi.
Kwa sasa mwanangu ikawaje?
Mwanangu mimi nilitumia ujasiri wangu. Kaona bora nipambane nao.
Ndio.
Lakini katika kupambana nao da kila nani naona ngumi zinakuja tu mbili mbili, wakanibonda sana mwanangu.
Da.
Wakanipiga nyingi. Nikaona hapa mara siwezi, nikaamua kujikataa. Naona mambo yashakuwa mengi. Kwa mwanangu unacheka unachukulia poa au sio?
Sio kwamba mimi eti kwamba nimenicheka kisa nimemdharau huyu. Hamna. Unasikia? Ilikuwa ndio siku romo sisi tumekaa kule hivi kijiweni kule. Akaja yeye akakaa pale akawa anatuambia kuna kashemeji ketu kamanzi kakwe kademu kakwe. Kakimpigia simu hela, kanataka hela, hela. Simu hela. Mimi nikamwambia aje? Kuna ka dokta kanajiita kenyewe ka Dokta Selemani. Kafupi fupi. Kamwambia wanawake kama yale nabo ni kuwaroga tu. Yakaniambia kwamba oh, sijui mapenzi ya karogwi, sijui mapenzi ganaishia. Unaona sasa?
Sema sasa ndugu yetu ndio ashamkuta kama hivi, tunamsaidiaje?
Kila kitu kimeenda sawa.
Ya, mambo yameenda sawa.
Kwa hiyo
Mtumiwa yuko wapi?
Nimemaliza kazi. Nimeshamuondoa duniani.
Oho. Hujaacha ushahidi wowote?
Yeah, nimehakikisha hakuna ushahidi wowote ambao niliofanikiwa kuuacha eneo husika.
Vipi mzigo?
Mzigo upo. Mzigo upo kamili.
Umeona hiyo begi? Hiyo begi utaondoka nayo, ila hakikisha usije ukatembea nayo.
Haina shida.
Wacha kumsaidia, tumpige mtungo.
Mtungo?
Eh?
Sasa hapo inakuwaje sasa?
Sikia. Yes, anapenda hela yule demu. Twende naye kielele hivyo hivyo.
Kwa demu wangu tena tukampiga mtungo. Tunamharibu tena manzi wangu tena.
Sushaachwa kaka.
Hapo sawa.
Konye mnataka kumpiga mtungo. Hamuogopi ile serikali?
Serikali haiwezi kutuangalia. Mbona huyo kapigwa afu serikali haijafanya chochote?
Ila kweli. Angu eti.
Sema inabidi tu hivyo hivyo tutumie maamuzi magumu, maana kashazingua. Hiyo hilo mimi mwenyewe nakubaliana nalo. Kama vipi tufanye hivyo? Kwa sababu nishaumia sana juu yake. Nishamchoka mpaka hapo.
Tumekubaliana. Basi imeisha hiyo.
Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba tunapiga tipu moja ngogoto, tipu moja mchanga. Kwa hiyo sasa hivi ni unyama unyama. Yaani tunapiga, angalieni. Kwa hiyo tunapiga tipu ngogoto, tipu mchanga. Safi gete. Ndio maana mimi nawakubali sana marafiki wangu.
Imeisha hiyo, hiyo imeisha hiyo.
Kweli kabisa. Tipu mchanga, tipu ngogoto.
Sawa. Kila mtu afe na chake sasa.
Hivyo unajisikia unavyoongea? Okay. Nikikupa utapeleka wapi?
Tapeleka kwa Sonara. Taenda kuuza ili niweze kupata pesa.
Sadala, wewe ni mtu wangu wa muda sana na kutegemea. Kwa jinsi unavyoongea leo unaniangusha. Sasa basi, kwa sababu mimi ndo nimekupa kazi ukaenda kufanya kazi, nilikuona wewe ni mtu wa kazi na ukaleta kazi, niachie mimi, ulipobaki nitamalizia. Okay?
Sawa. Kipi kinachoendelea sasa?
Kinachoendelea, kunywa, kula. Ukishamaliza asilimia zako ziko pale pale, tutawasiliana. Be free. Okay?
Sawa.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Yaani relax sasa, tuna relax, au sio? Watu tunaumia hivi.
Hebu habari zenu kwanza.
Hakuna
Umoja.
Hakuna umoja hivi.
Amegongwa na gari.
Hajagongwa na gari. Katendewa ukatili wa kijinsia mwenyekiti, mtoto wangu.
Kila siku sisi tunatoa hela za ulinzi. Shirikishi, sijui sungusungu, sijui nini sijui.
Sio muda
Lakini mchana huu watu wanafanya uhalifu kama huu. Mwenyekiti.
Hii ni ajali kama ajali nyingine.
Kwa vile sio mtoto wako eh?
Hayo sio maneno ya kuzungumza ndugu yangu. Umeona? Inatakiwa tu discuss.
Mtoto kwanza aende hospitali. Umeelewa? Hilo ndio jambo la muhimu la kwanza. Kwa hiyo mimi ninachosema mama, wewe ndo mama yake.
Hebu mwenyekiti nisikilize. Tena nisikilize kwa makini mwenyekiti. Wewe juzi juzi tu umekuja pale nyumbani pale umeomba 15,000. Wewe wamekupatia 15,000, sio jiko tumekula mlenda, eh? Mlenda na bugari. Halafu unaenda unatuambia kwamba oh, natengeneza ulinzi shirikishi, ulinzi kishirikishi wanao angalia. Wamemfanyia hivi. Huyu mteke tunaona huyo.
Eh? Haya mambo yameshatokea. Nimeshasema haya mambo yameshatokea.
Una faida gani ya kuweka ulinzi shirikishi?
Sio muda wa kulaumiana.
Mtoto wetu kila siku anaumizwa kama hivi mwenyekiti.
Ni kweli haya mambo yanatokea au yamejitokeza. Hii ni tatizo yametokea. Hata barabarani yanatokea mambo kama haya. Umeona? Mimi nasema nitaunda kamati ya kuweza kufanyia kazi hili jambo.
Mwenyekiti unaongea kila siku
Sio hivyo, hamko makini.
Punguzeni hasira. Nasema punguzeni hasira.
Haitakiwi iwe hivyo.
Nimeshasema haya mambo yameshatokea.
Una faida gani ya kuweka ulinzi shirikishi?
Sio muda wa kulaumiana. Hebu shika shilingi 10,000.
Hebu tulieni, hebu tulieni, hebu tulieni, tulieni.
Mimi najitolea kama mwenyekiti wa kitongoji, sawa? Sawa.
Mwenyekiti, waandikie barua chapu tumpeleke hospitali, huyu anaumia huyu.
Mnapochukua za ulinzi kila siku, mnategemea nini?
Hii hela kwangu na binti yangu na thamani yake sio kitu kwangu.
Hiyo hujalipwa mama.
Sio kitu kwangu.
Sijasema nimekulipa hapa. Hiyo
Mwanone keke, mwanone yani mwanone wale mavitendo mabicheneke bape hele serikali. Eh?
Serikali ipo macho mama.
Uchungu wa mtoto baba, unajua ninavyojisikia ndani ya moyo wangu. Eh? Mwanone keke.
Najua hilo mama.
Mwanafunzi huyo.
Niyo hivi mwenyekiti unafunya 10,000 mwenyekiti kweli 10,000 kweli mwenyekiti unafunya atwale mwingine kwa hospitali.
Wewe sikia kijana, hebu nisikize kijana. Wewe kijana, hebu jiangalie sana kwa makini.
Sikiliza mwenyekiti.
Hebu punguzeni hasira kwanza. Hebu punguzeni hasira kwanza. Hebu kumbukeni naongea na mwenyekiti.
Sikiliza mwenyekiti, sisi tunaondoka zetu huko tunampeleka hospitali. Tukisharudi huko kikao cha dharura kiwepo.
Kabisa. Ndio.
My feeling, my feeling, my feeling, my feeling, my feeling, my feeling zipo juu yako.
Mbona kama unanicheka sana vipi? Samahani mpenzi wangu, nimetoka kikazi, nimeelekea mkoani, lakini nitachelewa kidogo kurudi. Kwenye mazingira ya kukusapoti, nitakusapoti, usijali, nivumilie. Nakupenda sana.
Kwa mujibu wa maelezo ya barua, nani anapenda sana?
Nakupenda sana Sha. Poa. Poa. Sema ngoma hapo.
Biashara umefanya na mimi. Ila usije ukampa asante Mr. Jacob.
Kwa nini?
Nachojua mimi wewe ni mtu mkubwa.
Kama umekuwa sasa. Kama umepevuka kiakili.
Yeah. Kuanzia leo tegemea kupokea mzigo kutoka kwangu.
Hapo sawa.
Yeah.
Je, akinipigia simu?
Akikupigia simu? Whatever. Wewe ni mtu mzima. Unashindwa kumpa majibu yalikuwa sahihi.
Kwa hiyo nikatae tu bila kusikia chochote.
Yeah.
Hapo sasa mimi nitakata simu ya
25%. Why 25%?
Ya kuficha hizi siri ambazo zinafanyika.
Fanya 15%.
Basi 20%.
It is okay.
Mimi namzingatia demu, nampa kila anachotaka, kumbe demu anakupenda wewe, au sio? Poa. Kwa demu anakupenda sana wewe, au sio? Yaani mimi vyote ninavyomfanyia demu yeye aone anaona wewe ndo bora, au sio? Demu anakuonga wewe, au vipi? Sikiliza sasa. Yaani hivi vyote nilivyomuonga demu, nikamkinga demu, mimi namalizana na wewe leo. Sawa kila kitu. Sema mambo yako. Sawa kichina, au sio? Sawa. Mwaga rasi.
Pole sana kwa msiba, na hata sisi tumeumizwa sana na kifo cha Mina. Ila ninachokuahidi nitahakikisha nalisisitiza jeshi la polisi lifanye uchunguzi kwa haraka ili wapate kubaini nani amehusika na hiki kifo cha Mina, na tutakuwa pamoja kwa kila hali. Na hawa ni mabinti zako.
Ndiyo, mabinti zangu.
Changamka kidogo basi, vipi? Luka luka. Saula viatu. Sisi tunaonga, tunakinda, tunaponda, kumbe wenyewe mama Liombo taoni tu mnaishi kwa migongo ya watu, au sio? Toa bukta hiyo. Sasa mimi ndani. Uko wapi kijana? Oh, luka luka basi, luka luka ule vipi? Wewe mbona kama unajishauri mboi bora.
Ah.
Mzigo wao.
Asante, tunashukuru.
Na kama nilivyosema hapo awali, kuwa pamoja kwa kila jambo. Mimi sina mengi, naomba nikuache.
Oa, kula hivi. Kula kona. Baridi ne. Yaani sisi tunaonga, tunaponda, alafu unajishikia maleo sana, au sio? Huu vipi huu?
Na mchongo nataka twende tukafanye mimi na wewe. Baada ya kufanya huo mchongo, tunakuwa mimi na wewe tumemalizana.
Mchongo gani?
Usiulize mchongo gani. Tuondoke tukafanye kazi. Alafu pia kuna posho ambayo nitakugea.
Huyu mtoto
Mtoto kashapelekwa hospitali.
Sasa nimekuja kama mwenyekiti, kama kiongozi. Ni kweli nimekuja na nimeona hili tukio. Umeona? Na mapoli pia nayaona. Lakini agizo nitaolitoa moja tu, hao wenye mapoli yao waweze kuwafanyia kazi. Alafu pili, ulinzi unaendelea kama kawaida. Siku ya kumbaini huyu muhusika, hili jambo bado nalishughulikia na ninalifanyia kazi au tunalifanyia kazi katika kamati yetu ya ulinzi.
Lakini mwenyekiti, kila siku mnatuambia hivyo hivyo, lakini haya mambo mbona yanaendelea tu?
Hivi mwenyekiti, naomba nikuulize swali. Tambua kitendo unachokifanya ni watoto wadogo wanaofanyiwa kitendo. Je, tutaendelea kusubiri hivi mpaka lini?
Ni kweli mama, wanaofanyiwa sio watu wakubwa. Umeona? Mimi nasema Mimi mwenyewe linaniumiza akili.
Kulibeba hili kwa uchungu.
Lakini nyinyi pia wazazi, kama wazazi mnahitajika.
Mwenyekiti, muhimu gani kukuchagua wewe mwenyekiti? Eh? Kuna muhimu gani kukuchagua wewe mwenyekiti?
Kuongezeni nyinyi.
Leo karibuni hata wiki haijafika, mtoto wetu sisi kafanyiwa kitendo kama hiki. Leo tena anakuja kufanyiwa kitendo kama hiki. Na sababu yote haya mapoli.
Kweli kabisa.
Watu wanajenga kumalizia wamalizii. Alafu nyinyi una nini? Twende wapi serikali kuu?
Hapana.
Yaani mwenyekiti, unataka tufike serikali kuu?
Hapana, sio muda wa kufikia huko kaka.
Mwenyekiti, nasikilize mwenyekiti. Juzi juzi tu umemaliza kuongea maneno kama hayo. Ulinzi shirikishi. Kama linakushinda hili swala, tukashirikisha hata polisi mwenyekiti.
Kabisa. Yaani hilo ndo
Tusifikie huko. Tusifikie huko raia wangu.
Hata wiki haijaisha tukio la mtoto wetu yani limeshapita. Jamani. Haya, tukio la leo tena. Yaani hata wiki haijaisha matukio hayo mawili yameshatokea. Je, kwa sababu sio watoto wako wewe?
Mwenyekiti unasema
Jamani, nasema hivi, mimi natoa agizo kwa hao wenye majumba wote washughulikie majumba yao. Umeona? Bila hivyo serikali itachukua mkondo wake.
Sikiliza mwenyekiti, sikiliza mwenyekiti. Sisi tunaondoka. Lakini tunakuweka siku hizo Tunakuweka siku tatu.
tatu.
Tupate jibu kamili. Tusipopata jibu kamili mwenyekiti, tusipopata jibu kamili, tunakuja kwako.
Kabisa.
Tunakuja kwako, tunakuja kwako.
Tumekuchoka mwenyekiti.
Kuna muhimu gani kukuchagua mwenyekiti wewe? Kuna muhimu gani kukuchagua mwenyekiti?
Hebu punguzeni
Sio jazba, juzi tu ndio kumpeleka mtoto wetu sisi tumempeleka hospitali. Leo tena inatokea hili. Alafu leo bado unafumbua macho. Mwenyekiti.
Nikuelewa.
Tunaondoka. Tunakwambia kabisa hivyo, hatutaki unani.
Kwanza hatutaki.
Ah.
Jamani,
Tunakwambia hivyo mwenyekiti. Sema tumeshakuchoka. Mwenyekiti tumeshakuchoka, kila siku anatokea tumeshakuchoka. Na mwenyekiti tunakuja kuchoma hata moto. Tunakuja kuchoma moto. Wewe kila siku anatokea mambo kama haya. Juzi tu mtoto wetu mzima kafanyia tukio hivyo. Juzi tumetoka kumpeleka hospitali. Leo tena tokea hili. Alafu mwenyekiti wewe utafanya ulinzi gani?
Kaka, usifanye hivyo.
Hakuna ukaka, hakuna ukaka.
Siku tatu tunakugea, siku tatu mwenyekiti tunakugea siku tatu.
Utakuwa ndo mtoto wako. Subiri, huyu mwenyekiti yani ni nini? Yaani wewe mwenyekiti wewe.
Babu ametoka, ila kama ana mzigo wake niachie, baadaye akija nitampatia.
Ni kweli mzigo ulioleta ni huu. Katika wale watu 7, huyu ni mtu wa 5. Kwa bado watu wawili kumalizia. Kwa hiyo ninachoomba atapokuja babu, endelea kumfanyia hima sana kuweza kumsisitiza. Kwa sababu huko mtaani shutuma imezidi kuwa kubwa sana. Inaonekana mimi sitendi kazi kabisa.
Sawa, inabidi upambane na umalize hili zoezi lako, na hizo shutuma zote huko mtaani zitaisha, na ukifanikiwa kuwa diwani watu wote watafurahia na watasahau matukio yote yaliyotokea.
Nitashukuru sana. Nitashukuru katika hilo. Sawa, basi mimi naomba ridhaa nitoke katika hilo.
Sawa.
Tambua katika mtaa wetu, umeona unamhitaji mtu kama wewe bwana Deo. Wewe ndio unaokubalika, una power ya kuzaliwa nayo. Kama mimi mwenyekiti mstaafu nimeona mtu anastahili kukaa, ni wewe. Matukio yote yanayotokea hapa mtaani, wewe utachozungumza watu wanakubali. Ndio. Basi hata juu ya stage au katika jukwaa, wewe umepita bila kupingwa. Wewe ndio mwenyekiti mgombea mteule, utakuja kusimama katika kupita bila kusimamishwa na mtu yeyote.
Sawa, mimi nimekuelewa mwenyekiti mstaafu. Japokuwa bado hujaacha, lakini mwenyekiti mstaafu mimi nipo tayari kwa hilo, kwa lolote litatokea, mimi niko pamoja na wewe.
Haina shida. Na jambo lolote utaona kwako ni lina tatizo upande wa uchumi wa pesa, maana yake nikizungumza. Wewe niambie tu mara moja.
Instagram. Leo bwana tumekuja tumepata mgeni ambaye ni very very special my guy. Na leo bwana tumekuwa na Sharboy ndani ya studio za Pafenga Media. Eh bwana, inakuwaje? Fresh bro. Kama kawa.
Usishawe.
Harakati zinaendaje?
Sha yupi unamzungumzia?
Sha Blandi.
Bana, kwanza hongera kwa kazi nzuri. Watu wengi wanakusikia, ngoma yako imetembea sana na Bebes kibao.
Amna, sio yeye.
Ndio yeye, sikiliza kwa makini.
Nilijua bila pesa huwezi kufanya chochote, huwezi kwenda kokote, lakini Mwenyezi Mungu akanisaidia nikakutana na mwanamke mzuri, muelewa, mstaarabu, mpaka akafanya niandike hii ngoma.
Kweli mwanangu, ndo yeye mwenyewe mwanangu.
Sikiliza Gome.
Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli. Ukaniona dhaifu, maskini wa mjini, ukaamini furaha inapatikana kwa mali. Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Pafenga Media, karibu tena, ni wasaa mwingine tunakutana kwa ajili ya kupata news mbalimbali ambazo zimejiri hapa katika YouTube channel yetu. Kama huja subscribe, subscribe, like, comment, lakini pia tufollow kwenye digital platform zetu kama Facebook, YouTube pamoja. Bana, kwanza hongera kwa kazi nzuri. Watu wengi wanakusikia, ngoma yako imetembea sana na Bebes kibao. Umeona bana? Wanaitumia nyimbo yako kwenye matukio mbalimbali. Kikubwa ni nyimbo imekuwa kubwa sana, imewagusa sana watu, imegusa hisia za watu wengi. Hebu tupe siri ya ilikuwaje kwaje, yani kwanza ukatengeneza nyimbo kali kama hii.
Nilijua bila pesa huwezi kufanya chochote, huwezi kwenda kokote, lakini Mwenyezi Mungu akanisaidia nikakutana na mwanamke mzuri, muelewa, mstaarabu, mpaka akafanya niandike hii ngoma iwe ujumbe kwake tosha.
Kumekuwa na kutokuwa na mwendelezo kwa wasanii ambao wanachipukia na kufanya vizuri. Kutokana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa. Unajua mtu kishakuwa na tayari na jina, watu wanakujua, ustaa ule tayari mpya kwako, kunakuwa na tabia ya wasanii kujiingiza kwenye makundi, labda kwenye kuwa na mahusiano na watu wengi, yani madawa kulevya. Umejipangaje kwa upande wako katika hilo?
Ya, ukiamini unachokifanya huwezi kufanya vitu tofauti kwenye maisha yako.
Nilikuja moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli.
Lazima uende na kile unachokihitaji.
Ukaniona dhaifu, maskini wa mjini, ukaamini furaha inapatikana kwa mali.
Hello Mr. Chakoda. Nakutumia linki sasa hivi uangalie kijana anavyo trend sasa kwenye mitandao.
Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo.
Shaboy. Sawa.
Nini? Hamuhusiki na ile tukio lilimkuta huyo binti?
Hapana mganga, si hatusiki. Sisi tumemkuta kule kalala hivyo hivyo, alafu kuna kina mama wengi ndio wamemstiri hizo nguo, tumeambiwa tumlete kwa mganga Sele, ndo tumemleta kwako hapa.
Nauliza tena, hamuhusiki na ile tukio?
Sasa tusiki.
Sawa, unaweza mkaenda.
Ashoboja.
Wananchi oye! Wananchi oye! Asanteni sana kwa kuja kunisikiliza wito wangu. Nadhani nimekuiteni hapa na jambo moja tu, nahitaji kugombea mwenyekiti katika mtaa huu. Nadhani kero za mtaa huu ni wenyewe mnazijua. Kuna hadha kila siku tunapata watoto wetu kama unavyoona wanavyofanyiwa ukatili, wanavyofanyiwa unyama. Mwenyekiti mpaka leo hamna chochote alichokifanya. Kwa hiyo naomba mnikabidhi ridhaa hiyo mimi niwe mwenyekiti wa mtaa huu, lakini kero hizi zote hizi naamini wazi nitazitatua. Na isitoshe kuna kero nyingi sana katika mtaa huu, ikiwa kama takataka. Takataka kila nyumba moja ilikuwa zinatolewa shilingi 3,000. Sawa eh? Lakini mimi nikipita nikiwa mwenyekiti na mkinipa ridhaa, Kila nyumba takataka itabidi itoe shilingi 1500. Na ulinzi shirikishi mnalalamika na tunalalamika, sio mnalalamika pekee, hata mimi nalalamika vile vile. Kila nyumba shilingi 2000. Lakini naamini wazi nikishapita mimi, kila kaya muwe mnakaa watu 10, muwe mnakaa watu 20, muwe mnakaa watu 30, inatakiwa tutoe shilingi 2,000.
Makofi mengi sana.
Sha.
Naam.
Nafikiri unafurahia sasa hivi mziki wako, unaanza kuyaona mafanikio, watu wamekupokea. Sasa katika haya mafanikio yako unaweza kuniambia mimi naweza nikanufaika na nini?
Ya, cha kwanza nashukuru kwa kunipambania kwa kufika hapa mpaka nilipo, na mziki unatembea na naona kabisa watu wamenipokea kwa mikono miwili, lakini siwezi kukuambia kama nitakupa kitu au nitakulipa kitu, lakini nilikuwa naomba kwenye kila show nitaoifanya basi utachukua hata 50%. Kila show nitaoifanya utachukua 50%. Na kuomba bro.
Upo sawa, lakini mimi sio management yako au mimi sio lebo ambayo ilokusajili. Mimi nipo tu nyuma ya hili jambo, lakini sihitaji watu wanifahamu kama nipo. Hayo mambo utafanya na lebo yako, wao ndo watajua kukadiria kiasi gani ambacho utachukua na kiasi gani kitabaki kwao. Ila na mimi nina jambo langu ambalo nataka ulifanye.
Nikishapita. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hilo naomba munielewe na mlizingatie, na mimi siwezi kuwa mwenyekiti bila kunigea nyinyi kula zenu. Haya mama hapo.
Mwenyekiti.
Naam.
Mimi na jawabu langu. Swala la ulinzi na takataka. Umesema ulinzi tunapunguza shilingi 2000. Alafu takataka tutafanya 500. Kwa nini 500 isitoke kama shilingi 2000? Ikawa shilingi 1000 na hiyo kwa 3000.
Makofi mengi sana kwa mama.
Asanteni sana. Najua mimi siwezi nikasema nitapunguza na kati ikiwa bado sijapata mwenyekiti. Nikishapata kuwa mwenyekiti, nikishapata mwenyekiti tu, nikiwa mwenyekiti tu, naamini wazi hiyo swala hilo kwangu mimi ni dogo sana, na nitatekeleza hilo. Sawa eh?
Sawa mwenyekiti.
Na vijana wetu mnavyoona jinsi wanavyoumia, wanavyonyanyaswa, wanavyofanyiwa ukatili, lakini mkinigea mimi mwenyekiti, naamini wazi.
Mwenyekiti, na vipi kuhusu maji, au huoni kama limeshakuwa tatizo? Maana hii wiki ya pili tunahangaika kuhusu maji.
Sio tatizo kuhusu maji, ndio maana nikakwambia mimi nipitisha kuwa mwenyekiti tu. Maji sio tatizo, nitatoa hapo bondeni hapo, nitapandisha huku juu huku, wananchi wote mtapata maji.
Makofi mengi sana. Mitano tena, mitano.
Sawa eh? Naamini wazi mmenielewa, naamini wazi katika kula utanigea. Je, akina baba huko nyuma mtanipa? Akina mama huko mbele? Asanteni sana, tumemaliza kikao.
Makofi mengi sana.
Asanteni.
Mimi nina mambo haya mawili. Jambo la kwanza, nahitaji uwe container. Yaani nahitaji uwe show ambazo utakazoandaliwa za kwenda nje ya nchi na kokote ambapo utapokuwa unaelekea kufanya show, huwa unaenda na mzigo wangu, kwa sababu utaandaliwa show za kwenda Kenya, Uganda, ikiwezekana hata Marekani, lakini unatakiwa ubebe mzigo wangu usafiri nao. Kuna watu wahusika kabisa wataenda kuwapatia huko, na kuna chochote kitu kitaingia nje ya show yako. Kama utakuwa utalishindwa hilo, utatumia njia ambazo wanatumia wasanii wengine ambao wana maendeleo, lakini sio kama njia hiyo ambayo nilokupa. Yeah.
Shemeji, naona kaka yako toka aondoke apigi simu wala nikipiga simu zangu hazipatikani mpaka leo hii.
Mama shemeji.
Na hata hapa nyumbani kila kitu nifanye mimi peke yangu kuhusu kula. Nihangaike nipate hela ya kula mwenzangu mpaka nikwambie. Bila kukwambia mwenzangu utoi hata hela ya chakula. Watoto wako wanaishi vipi? Wewe upo upo tu. Yaani hata roho ya huruma ile hauna, shemeji yangu.
Shemeji, brother kama anafanya machafu huko nje, mimi siwezi nikakuficha. Na kama anafanya mazuri, najua huwezi kuniambia. Afu kuhusu mambo sijui ya kula sijui ya nini, kama kuna kitu kinahitajika, unapaswa uniambie shemeji. Usikae kimya, wewe niambie tu, mimi nitajua jinsi ya kufanya. Afu kuna kitu nataka nikwambie shemeji.
Brother, kwa naomba kidogo unipe muda ili nifikirie kidogo.
Siona wasanii wanafanikiwa kwenye mziki, wengine wanapita hizo njia na wanakuwaga hawana muda mwingi wa kufikiria, kwa sababu watu wanatoka mbali sana, wanatoka kwenye maisha magumu. Kwa hiyo kama utakuwa umehafiki, nenda katafakari, ila sio jambo la kuchukua muda mrefu sana.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, kutakia good day.
Basi poa bwana.
We Aziza we. Vipi kwani? Hebu kaa kwanza hapo chini. Aziza, isiyo kama mimba hiyo.
Mama, sina mimba, nimekuwa najisikia tu vibaya na mdomo wangu wa uchungu.
Wewe.
Sina mimba mama. Nasikia vibaya.
Sasa nenda ndani ukajiandae tukupeleke hospitali. Umenielewa? Ainuka hapo nenda.
Shemeji, hii mitoto ya kike nilikwambia sio ya kupeleka shule, mambo mengi. Mtoto likishamaliza tu shule ya msingi nini, anajua kusoma, anajua kuhesabu, imeisha. So lazima aende sekondari sijui wapi kufanya nini huko. Pia kuletea watoto wa watu matatizo bure. Kumbe mitoto yenyewe haieleweki, mambo mengi. Si mambo ya kutiana aibu sasa. Sasa ndo mambo gani kama haya?
Yote hii zahama unaileta wewe na kaka yako.
Asubiri kuolewa tu. Sasa ndo mambo gani haya?
Unafikiri mimi naweza kula mtoto peke yangu bila nani? Bila baba na mama?
Inatakiwa mtoto baba na mama mnalea wote watoto, ndio mtoto anakaa vizuri. Wewe ukisema hivi mtoto anasema hivi, mtoto anakusikiliza, lakini peke yako unasema peke yangu, mimi peke yangu, mtoto anataka kusikia.
Asikia. Ndio maana nilitoa ushauri asiende shule.
Huwezi kunisikia.
Big up sana. Yaani katika vikao vyako au katika mikutano yako watu wanajitokeza kwa wingi na watu hawaachi kukuzungumzia ndugu yangu. Unakubalika sana kaka.
Mimi nashukuru. Nashukuru, yani nashukuru wananiitikia vizuri.
Wanajitokeza kwa wingi.
Wananiitikia vizuri sana. Wananikubali.
Safi. Na ndivyo unapotakiwa.
Wananikubali, nashukuru.
Sema ni kitu kimoja tu ndugu yangu unachoharibu. Pale unapozungumza jina langu mimi kwa yale mambo yaliyojitokeza kipindi katika utawala wangu mimi wa serikali za mtaa, pale unapokosea wewe nenda zungumza sera yako wewe, nini utawafanyia wananchi. Unaponizungumzia mimi, maana yake unaambia mimi nisisogee mbele. Unajua kama mimi naenda kugombania nini kule. Letu hili moja. Sawa sawa. Kwa hiyo lazima tuweke timu moja kama nilivyokuambia awali. Ushirikiano ni muhimu. Kwa hiyo unapopanda katika stage, zungumza wananchi wako unafanyia nini au utawafanyia kitu gani.
Mpaka sasa hivi hawajarudi. Sijui wameenda wapi jamani.
Kuna wageni.
Mimi hapa nimekaa ndo nawaza jamani. Sijui nikaribisheni nini. Karibuni.
Haya, ndio huko tokako.
Nzuri mama, shikamoo.
Vipi huko?
Za huko nzuri mama. Sijui nyinyi.
Shoga yangu wewe. Huko tumetoka hospitali huko mdogo wako. Hospitali tumempima huko, kajulikana mjamzito.
Mtume Mungu wangu.
Nilivyokuja kumbana ndo kasema mimba ya Abduli.
Abdul huyu?
Huyo huyo wa mtaani.
Nachoka mimi jamani.
Sasa kasema au dada yake wewe mpo pamoja, unajua haya shoga yangu.
Aka mama, aka mimi sijui chochote mama, sijui chochote. Aziza mdogo wangu. Yaani sikufikiria kabisa kama ungefanya ujinga. Yaani mama anatumia pesa zake kusomesha wewe. Yaani faida yake ndio upumbavu uliomletea hapa.
Basi mimi nimekwambiaje, huyu mtoto simpendi. Ananiletea zahama, mizigo mizigo, mimi siwezi. Kuletea mzigo mwingine kuja kulea hapa mimi siwezi. Nyinyi wenyewe tu hapo mizigo. Alafu tena mzigo tena mwingine. Mimi siwezi mwanangu. Huyu sasa nataka ni unani hapa tumpeleke huko kwa Abduli. Na ndio umefika hapa na kwamba chukua begi lako peleka ndani tumpeleke bibie.
Sawa mama.
Lakini ukizungumza shida zangu mimi ni mambo niliyofanya mimi, alafu pili, yani uchafu uliofanyika kipindi cha utawala wangu mimi utasababisha nisisogee. Hii ofisi ni yako, wakati wote unaitawala wewe. Hii yani ndivyo ilivyo. Yani mimi naondoka na kuamini wewe nini utakuja kufanya katika ofisi hii. Kwa hiyo nakutegemea sana ndugu yangu. Sawa sawa.
Sawa mwenyekiti, mimi nadhani nimekuelewa. Hilo ondoa shaka.
Umenielewa eh?
Natekeleza kwa hayo unayotaka wewe. Nashukuru kwa hilo.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa vizuri.
Nashukuru sana mwisho. Mimi nakukubali sana jamaa.
Mimi nashukuru.
Nakukubali sana.
Mimi nashukuru mwenyekiti.
Ndivyo ilivyo hivyo. Ni ushirikiano tunaanza hapa chini. Na wakati wetu sasa wa kupambania. Na mimi najua wewe maisha yatabadilika. Basi sawa, kwa sababu kuna kikao na malizia kukusanya taarifa, umeona niweze kuzikusanya hapa ofisini. Kwa lazima mimi kuingia mtaani nielekee
Sawa, na mwenyekiti, mimi niache niende kaendelee kidogo, kuna mambo kidogo na kuendelea na mimi kidogo.
Hapo ndo nimesikia raha kabisa. Mimi ninapohangaika nalijua lote linawaka hivi. Nachoka Aziza. Wewe mtu gani usielewa? Eh? Haya. Inuka hapo tuondoke. Yaani mimi simpendi kabisa kukaa hapa. Mzigo sina haja nao. Inuka. Hebu twende huko. Kazana bwana.
Bikira yangu itarudi, basi na watu waendelee kupumua. Lakini kama bikira yangu haitorudi, basi na watu wateseke mpaka kufa kwao. Kama hichi kitambaa kitateketea, basi na hawa watu wateketee. Lakini kama hichi kitambaa hakitoteketea, basi na hawa watu waendelee kuwa hai.
Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli.
Unajua Sha, tangia siku ya kwanza nilipokuona nilivutiwa sana na wewe.
Ukaniona dhaifu, maskini wa mjini, ukamini furaha inapatikana kwa mali.
Ni kijana mmoja handsome sana, yaani hauniishi kwenye akili yangu, kila muda nakukumbuka, kila wakati nakufikiria.
Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo.
Yaani kiufupi nimekupenda.
Mapenzi yananitesa moyoni.
Jambo la kwanza nahitaji uwe container, yaani nahitaji uwe show ambazo utakazoandaliwa za kwenda nje ya nchi na kokote ambapo utapokuwa unaelekea kufanya show, huwa unaenda na mzigo wangu, sababu utaandaliwa show za kwenda Kenya, Uganda, ikiwezekana hata Marekani, lakini unatakiwa ubebe mzigo wangu usafiri nao. Kuna watu wahusika kabisa wataenda kuwapatia huko, na kuna chochote kitu kitaingia nje ya show yako. Kama utakuwa utalishindwa hilo, utatumia njia ambazo wanatumia wasanii wengine ambao Wana maendeleo, lakini sio kama njia hiyo ambayo nilokupa. Yeah.
Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli. Ukaniona dhaifu, maskini wa mjini, ukaamini furaha inapatikana kwa mali.
Alafu jambo moja tulichoongea hapa, nikisikia umemwambia unamwita sijui ni bosi, sijui ni bosi wako, nikisikia umemwambia
Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho.
sitaacha hiyo. Yaani sitaki kusikia kwa mtu yoyote, kwa maana hapa tupo wawili tu.
Hisia mapenzi si mali, hata kama sina mali.
Ukimwambia sichelewi kukugeuzia kibao, na nikimwambia maisha yako yatakuwa hatarini zaidi.
My feeling, my feeling, my feeling zipo juu yako.
Kwa hiyo hapa wewe, cha msingi mawili: kukubali.
Anakuahidi dunia, pesa na vito, lakini roho yako inalia kimya kimya. Ungejua thamani ya mapenzi ya kweli, usingefunga moyo kwa minyororo wa amani.
Usiona wasanii wanafanikiwa kwenye mziki, wengine wanapita hizo njia na wanakuwaga hawana muda mwingi wa kufikiria, kwa sababu watu wanatoka mbali sana, wanatoka kwenye maisha magumu. Kwa hiyo kama utakuwa umeafiki, nenda katafakari, ila sio jambo la kuchukua muda mrefu sana.
Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli.
Yule madenge vipi yule? Au ndo kashaiba?
Yaani mama yule amesharibu tayari. Maana sio kwa mbio hizi.
Mwenzangu. Makubwa. Tuondoke. Simu kama tuondoke.
Twende basi Aziza.
Hebu kazana bwana wewe, tabia yako mimi siipendi hiyo. Pumbavu. Mama sana kwa. Wewe Aziza. Mbona pali kama ile? Aziza mwanangu. Hiyo zahama ingine hiyo. Hali kama hiyo atakuliaje wewe mimba yako?
We mama, si alikuwa mzima yule Abdul?
Yaani huyu kanipa zahama mimi mama yake.
We Aziza, ina maana amekupa mimba ipo katika hali kama ile au?
Hapana, alikuwa mzima.
Hiyo mimba hiyo mzigo wote nimebeba mimi. Mwana mwenyewe kama vile hali kama ile. Anaweza kumlea huyu? Mwanangu, kila nikikwambia lakini hausikii mtoto wewe.
Wewe acha.
Kwanza yule kakako sijampenda kimapenzi, nimempenda kwa sababu ya pesa zake na ubabe wake. Yaani kitandani hana kitu kabisa, hayupo vizuri kitandani. Ila kwa wewe umenifurahisha sana leo.
Lakini Shemu,
Nimekwambia sitaki uniite Shemu, niite jina langu Zawadi.
sawa. Zawadi, ninavyoona ndoto zangu zinaenda kupotea.
Hapana, mimi nitakupambania, nitakuwa pamoja na wewe.
Babu alikuwepo ile siku tuliyokuambia ufike, lakini wewe haukuja. Hata hivyo ameacha maagizo, na hayo maagizo msikilize Chumo.
Nisikilize. Maagizo ni yale yale aliyoacha babu, kuwa utembee na mimi mpaka asubuhi.
Nitapigania ndoto zako mpaka ufike unapotaka.
Sikiliza Zawadi, najua unanipenda, lakini naona kabisa nipo gerezani. Nitakufanyia kila kitu unachokitaka, tutafanya, utafurahi sana, lakini bado mimi nipo kwenye gereza. Afu gereza yake sijui natoka lini.
Wewe nimekwambia usiwaze kuhusu hilo. Kwa hapo usiwaze, yaani ondoa shaka kabisa. Najua hofu yako kubwa ni brother yako, lakini yule namuweza mwenyewe.
Lakini sasa nakuomba fanya yako yote yote, blaza asije akajua hiyo. Akijua nitakosa raha hapa nyumbani.
Sijali, nakupenda sana.
Asante.
Wewe una wazimu? Mimi si mama yako mimi. Mnaweza hata kukuzaa wewe. Sasa nisikilize. Kama shetendo hayo, bora mume wangu anipe talaka.
Wanakujia na pesa, wanakuteka. Mimi nakusihi usiniache peke. Nitaumia, nitabaki mpweke, nikilia kimya moyoni mchana na usiku. My feeling, oh feeling, oh baby my feeling.
Babe, hivi tutaishi hivi mpaka lini? Ulisema utanioa. Kuna kipindi ulikuwa unaongelea masuala ya kunioa, lakini nashangaa sasa hivi hata kuongea huongei. Sasa tutaishi maisha haya mpaka lini?
Hilo wazo liko na liko vile vile, hakuna kilichobadilika, ila kama unavyojua niko busy sana na hii kazi ambayo naifanya. Kuna wakati nakosa hata muda wa kuenjoy na wewe, kufurahia na wewe. Natamani muda mwingi ningekuwa nafurahia, Ila kale. Na hii napambana kwa sababu ya maisha yako, ili tuishi kwa furaha. Ila nilichokuwa nawaza, kwa nini nisikujengee kwanza nyumba? Maana mambo ya kupanga panga haya, mara unagombana wenye nyumba, mara kuanza kusumbuana sumbuana, hiyo inakuwa sio nzuri. Sipendi nione ukiwa unasumbuliwa. Natamani muda mwingi uwe na furaha tu.
Umefikiria vizuri sana. Nikishakuwa na nyumba yangu mwenyewe, yaani kwanza hapo ulichoongea ni kizuri. Kamilisha kwanza kwa masuala ya nyumba, alafu yakishakamilika ndio unioe sasa.
Wanakujia na pesa, wanakuteka. Mimi nakusihi usiniache peke. Nitaumia, nitabaki mpweke, nikilia kimya moyoni mchana na usiku. My feeling.
Mume wangu ugali. Unashangaa nini nao hayo maji?
Mbona mimi nilifikiri umeniwekea kipaja cha kuku. Mmeo nimesafiri, nimetoka safari na kula kipaja cha kuku na ugali, unaniwekea mitembele sasa ndo nini?
Umetumia lako ni kipaja cha kuku? Au unaongea tu? Eh? Umesema umeenda safari kwa safari mudi muda. Upo huko kwa wanawake zako.
Wewe maneno hayo aliyokuambia nani?
Kwani mimi sijui? Mimi najua vizuri sana. Nikwambie we baba we. Kwa hela zako wewe unazipeleka nyumba ndogo. Hapa siku tutakula kisamvu kwa matembele. Alafu umekuja nataka kipaja sikioni. Hiyo hela kipaja inatoka wapi? Eh?
Aliyokuambia hivyo nani kama mimi naona yake huko pembeni?
Kwani mimi sielewi?
Kamuulize vizuri. Ni nani?
Mimi najua vizuri sana na nimeambiwa. Sawa? We mzee mbaya sana we. Hapo nataka kipaja kipata wapi? Kipaja kitaka wewe.
Unajua kitu kimoja, hii yote shauri ya kuzoeana. Mkizoeana sana, mnataka kufanana ndio unaanza maneno. Mimi najua tu.
Nisikize wewe mzee, ugali utakula huu.
Sasa sikiliza wewe, ngoja kwanza. Nani we, njoo basi kwanza. Njoo tuyapange vizuri. Eh? We Mwamvua.
Jefu, kama nilivyokuambia awali, kwa nimejaribu kumtafuta sana Chape, lakini bila mafanikio. Na pia kama unavyojua kuwa Chape hajanipatia mzigo wangu. Na je, sijui utakuwa umefanikiwa kumuona.
Mr. Sadala, haina haja kupepesa wala kukudanganya. Mgao tayari ushatoka,
Mgao tayari umeshatoka?
Yeah. Kwani uelewi nini? Sadala, mpaka sasa unaishi ni kwa huruma yetu sisi. Ila sisi tushapewa oda na tushapewa pesa tuweze kukupoteza katika ulimwengu wa dunia. Sura yako haitakiwi kuonekana katika ardhi hii. Na hatuna muda mwingi sana wa kutaka tukawa tunalumbana lumbana na wewe. Usitake nikafanya maamuzi hadi hii nikaja kuitumia.
ni kwa ajili tu hatutaki kudhulumu nafsi yako mara mbili.
Okay, fine. Nimeelewa.
Tumefurahi sana kwa kutuelewa.
Nimeelewa. Hiyo pesa mimi nimesamea. Pesa inatafuta.
Safi.
Nimeelewa.
Go.
Labda nikuambie kitu, nadhani sura yangu naijua vizuri. Mimi sio mtu wa kuzungumza zungumza sana, mimi waga ni mtu wa vitendo. Ninachokuelekeza ibidi ufuate. Sasa basi, fanya kama tujawahi kuonana. Toka.
Mdogo wangu, nimekuita hapa siri yetu mimi na wewe. Yaani mdogo wangu wewe kweli umefundwa, umepelekwa polini. Kila kitu unaambiwa kabisa kule polini, yani kwamba mdogo hili swala hili baya Na hili zuri. Ukiliona hili zuri iliseme, ili baya iliweke pembeni, iliweke rohoni mwako. Lakini mdogo wangu wewe kwenda kumwambia maneno ya uongo shemeji yako mpaka mimi ananikasirikia, yani kabisa sina hata na mke wangu. Umekwenda kumwambia sijui mimi na mwanamke pembeni. Hivyo kweli hiyo? Kweli mtoto wa kiume anakuwa hivyo? Kweli mtoto wa kiume kweli anakuwa hivyo? Ah, hivyo sivyo.
Hapana brother. Mimi shemeji sijamwambia kitu chochote na sijaongelea mambo yoyote kuhusu wewe.
Ulimwambia nini? Hujamwambia chochote.
Sijamwambia chochote kabisa, nakwambia brother mimi.
Sasa kwa nini anakasirika kama vile? Na mimi niko na wewe.
Labda nikwambie kitu kimoja. Shemeji kuna siku niligumiana naye kwa mganga. Na sikujua kwa mganga alikuwa amefuata nini.
Kwa mganga?
Naona ushanizoea sasa hivi.
Nimekuzoea na sijui nilikuwa nachelewa nini kuwa na wewe.
Mapenzi yananitesa moyoni,
Nilikuwa nakufosi sana, lakini sasa hivi naona unakuja taratibu.
nimekupa roho yangu ya dhati, lakini unaniona sina thamani,
Lakini Zawadi, kweli nikiacha mikataba ya boss Chakodi kweli utaweza kunisaidia kweli?
kwa sababu sina mali ya dunia. Wanakujia na pesa, wanakuteka.
Mbona kama kuna tatizo, mbona umekaa kimya? Nimekuuliza hujanijibu, umekaa tu kimya vipi?
Mimi nakusihi usiniache peke, nitaumia, nitabaki mpweke, nikilia kimya moyoni mchana na usiku.
Itakuwa nani mhudumu, ngoja nikamsikilize kidogo dakika mbili.
My feeling, oh baby, my feeling, usiniache peke.
Lakini na yeye aliniona
Ulimuuliza kama umefuata nini?
kumuuliza mambo hayo. Kwa mimi nilikuwa napita.
Basi mimi mdogo wangu mimi nilifikiria wewe umekwenda kumjaza ombea yule, nikajua mdogo wangu kweli kasema maneno haya.
Brother, labda nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Hapo inabidi tu ufuatilie kwa umakini. Ukae naye chini umsikilize anachokisema. Na hilo swala inabidi ulifuatilie haswa.
Sasa mimi nakuomba kitu kimoja. Wewe nyamaza kimya, kaa kimya, mimi mwenyewe nitayamaliza, sawa? Mimi nitamweza wewe, namweza, nitamaliza kila kitu. Hawezi kunizidi ujanja mimi yule. Wewe anaenda kwa mganga kwenda kufanya nini? Anataka kuniroga au kitu gani? Basi mimi bwana mdogo wangu nilikuwa nakufikiria vibaya. Lakini nakuomba mdogo wangu usiseme lolote, wewe nyamaza kimya. Kama hujui kitu, sawa? Mimi mwenyewe nitayamaliza.
Sawa brother. Sara kuelewa brother. Nakuelewa, sitomwambia chochote. Kwa kikubwa wewe fuatilia tu haya.
Mimi basi haina tabu, haina tabu. Twende zetu mdogo wangu. Mimi kitia hicho hicho kwa sababu mimi nilifikiria mbaya.
Nisamee brother, nisamee, nisamee.
Mr. Sadala, naomba uniambie ukweli, Shape yuko wapi? Shape yuko wapi? Sadala, naongea na wewe. Shape yuko wapi? Sadala, ina maana unielewi?
Kama nilivyokuambia awali, kuwa Shape sijui alipo, na pia pesa zangu ameondoka nazo, hakunilipa.
Nakumbuka siku ya kupotea ule mzigo, nimekuona eneo la tukio, alafu leo unanikatalia kwamba Shape hujui sehemu gani alipo.
Kaka, mimi sijakataa, lakini mkihitaji kujua ukweli wote mtafuteni Jefu.
Ina maana wewe, Jefu na Shape mnahusika kwenye hili tukio, sawa? Lakini nataka kujua Shape yuko wapi?
Kaka, hata ukinifanya chochote kile, mimi siwezi nikakujibu zaidi ya kuhusiana na kwamba huyo Shape sijui alipo.
Naomba unitajie, maana mimi hapa tunaongea kirafiki. Kistaarabu tu. Uniambie Shape yuko wapi? Umepata fursa nzuri sana kuzungumza na mimi. Lakini angekuwa Mr. Chakoda aongei mara mbili. Nadhani unamjua. Yule mtu ni gaidi. Kama unataka ufie humu ndani, endelea kunificha. Lakini kama unataka utoke humu ndani, naomba uniambie ukweli, Shape yuko wapi?
Kama nilivyokuambia kuwa mzigo mimi sina. Na huyo mtu unaniulizia hapa sijui alipo. Pia amenidhulumu. Sijui kabisa alipo, ameenda wapi sijui. Yaani hapo sawa sawa na una sijui niongee nini.
Unataka usiende kuangalia familia yako nyumbani? Unataka ufie humu? Mimi naongea kistaarabu, lakini mwenyewe Mr. Chakoda akija kujua hili, maisha yako yatapotea, familia yako italia. Umepata bahati leo tunaongea mimi na wewe kistaarabu, lakini Mr. Chakoda hana mambo haya ya kuongea muda mrefu. Na ndio maana nakuuliza mzigo uko wapi kistaarabu, kabla Mr. Chakoda hajalisikia hili.
Kaka, unahitaji niongee kitu gani ili unielewe? Nimekwambia kwamba huyo Shape sijui alipo. Mkihitaji kujua ukweli wote muulizeni Jefu.
Kwa hiyo nataka kuniambia alichanganya mapenzi na kazi.
Yeah. Na hata hivyo tuwe makini sana. Na wasiwasi mzigo umeuzwa. Na kama mzigo umeuzwa watakuwa na hela nyingi sana. Sasa bosi, tuwe makini hapa, kwa sababu hela walizokuwa nazo wana uwezo wowote cha kufanya juu yetu.
Sasa mbona kama sijakuelewa? Ina maana Jeff atakuwa anashirikiana na Shape?
Na uhakika na hilo, kwa sababu huoni mlelengo unaenda tofauti na sisi tunavyotaka bosi.
Sasa unaweza ukajua amejificha wapi kwa sasa hivi?
Kwa hilo tujitahidi kufanya upelelezi, kwa sasa siwezi kufahamu.
Sasa mimi naona mpango uliobakia wewe unatakiwa uingie katika mpango wao.
Sawa.
Jifanye kama na wewe unahitaji kunisaliti mimi ili uwe nao pamoja nao.
Haina shida.
Alafu kama tutafanikiwa kuwapata,
Ndio.
pesa zitakazopatikana nitakupa nusu yake.
Sawa bosi.
Ili wewe ukafanye maisha yako, na mimi sitohitaji tena kuishi katika nchi hii. Nitasogea kidogo kwa ajili ya kutuliza akili yangu. Kama kutakuwa kuna mambo yote ya kibiashara ambayo unataka msaada kutoka kwangu, basi utanitafuta, tutaelekezana baadhi ya vitu, sababu tukiendelea hii itakuwa mbaya, itakuwa mbaya kabisa upande wetu wote.
Sawa bosi, hilo limeisha. Niachie mimi. Nitafanya kila njia na atajulikana sehemu gani wapo, tutafanikisha jambo letu.
Nilikuja na moyo wangu safi, nikiwa sina kitu ila nakupenda kweli.
Ukaniona dhaifu, maskini wa mjini, ukamini furaha inapatikana kwa mali. Lakini mapenzi sio magari wala nyumba, ni pumzi ya moyo, ni uaminifu wa roho. Hisia mapenzi si mali, hata kama sina mali. Ah, my feeling, my feeling, my feeling zipo juu yako. Amekuwa.